Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Ikiwa siku ya jana Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alipokutana na Rais Magufuli kwa mazungumzo ambayo yanasemekana kwamba yalibezi katika kuzindua taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. Ikiwa hiyo siku ya jana ambapo mazungumzo yalikuwa ni marefu sana, ila kuna kauli ambazo alizoongea Mheshimiwa Rais Magufuli ambazo watu wengi wamezitafsiri tofauti kabisa na kusema kwamba ni kauli tata. Maneno hayo ambayo Rais Magufuli alimwambia Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na kauli ya kwanza ni hii hapa. Alisema kwamba kwako wewe Mheshimiwa Kikwete, napenda nikuahidi nitaendelea kukushukuru kila tunapokutana. Ukichukia nitakushukuru, ukifurahi nitakushukuru, kwa sababu ni wewe uliyesimama imara na mpaka leo mimi ni rais. Napenda uamini kama ulivyonibeba sitakuangusha. Na kauli nyingine ambayo watu walitafsiri pia tofauti kabisa ni pale aliposema ya kwamba sifikirii kuongeza hata dakika moja, nimeona kustaafu kuna faida, nimekuona unavyopendeza, bila shaka mtanikaribisha wastaafu wenzangu. Alisema hayo pia Rais Magufuli. Hizi hapa pamoja na kauli nyingine watu wengi sana wamezitafsiri kwa njia tofauti kabisa. Nini basi maoni yako kuhusiana na tafsiri za watu kuhusiana na kauli hizi hapa za Mheshimiwa Rais Magufuli? Mimi ni Alex Santo nilikuletea habari hii. Kikubwa tu usisahau kubonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako. Hii ni News TV na this is how we sign out.